Mohamed atukaribishe hapa kwanza kwake hapa mwa Jicho Pevu. Thank you.
Kongowea hoye! Kongowea hoye! Hamjambo? Muko poa? Nasikia soko imesafishwa juu tumekuja. Kwa hivyo tukuje kila siku ndio wasafishe soko mpaka 2027 tuchukue uongozi, tuwafunze kazi, wajue safari hatutaki mchezo. Harambee! Harambee! Mimi nimekuwa na nyinyi hapa kwa miaka na mikaka, nimesimama na nyinyi. Wakati mwingine nilikuja hapa tukasikizana vizuri ya kwamba niende nitafute marafiki, tukukono kwa mkono kwa mkono kwa mkono. Alafu niseme hivi, leo tumefanya mkutano na viongozi wa Mijikenda, na nataka kuwaambia wa Mijikenda wote, wakati wa kutawaliwa kijinga umeisha. Kabila zote lazima ziungane tujenge Kenya. Si namna hiyo? Hapa Mombasa haiwezi kuwa hii kaunti wabunge MCA ni mtu mmoja anachagua kila baada ya miaka 5. Safari hii tunataka wananchi wachague hao viongozi, si namna hiyo? Hapa Kongowea mtupatie MCA mzuri, si ndio? Yule yuko hapa ni kurambaramba huo jamaa kila siku, si namna hiyo? Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Badala hawa viongozi wa pwani walete maendeleo, wanawaletea pakiti ya unga na soda na mkate. Hiyo ni maendeleo? Hiyo ni maendeleo? Hospitali ya Makadara haina dawa. Leo ukitaka MRI unaambiwa uende kwa hospitali ya kibinafsi ambayo ni yao. Yule mwingine sasa anataka kujifanya anaunganisha wale viongozi makatili waweze kusema ati waambie William Ruto ya kwamba sisi watu wa Mombasa, sisi tunataka kuwaambia hatutaongozwa na watu watano wanaoenda kutafuta matumbo yao, wanawacha matumbo ya hawa wananchi. Nyinyi mtakubaliwa kutawaliwa hivyo? Mtakubaliwa kutawaliwa hivyo? Dawa za kulevya zimezidi, upanga umezidi, usalama umeharibika, hakuna kazi. Alafu kila siku akija hapa, oh tutafanya hivi, oh tutafanya hivi. Miaka 5 inaenda kuisha mwaka ujao na hawajafanya lolote. Safari tunapiga firimbi tunasema one, one. Mko kadi, mumekata kura, mumekata kura, mko chonjo. Kwa hivyo tuseme kama noma ni, kama noma ni. Alafu sasa munisikize mzuri. Pesa ambazo zimeporwa katika taifa hii ni pesa ambazo zingezalishwa katika nchi hii tungekuwa mbali sana. Lakini mimi najua uchaguzi unakuja, na huu uchaguzi ukikuja, hizi pesa ambazo hazina adabu zitaletwa kwenyu. Pesa za kujenga hospitali hazikujenga, zitaletwa hapa. Sasa munifanyie kitu kimoja tu, mimi nawaomba, wakileta hizi pesa hazina adabu, kuleni. Ati nini? Ati nini? Wakileta unga ya chapati na usima kule, lakini ikifika wakati wa kupiga kura kuanzia chini mpaka juu munasema ni one, one. Kwa hivyo Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Eugene Wamalwa na Mheshimiwa Justin Bedan Muturi, hii nitakimbia. Si namna hiyo? Sisi tuna haja na polisi, si tuko na haja na wananchi. Na mimi leo nakuja kuwaambia hii vita mmeniambia nisonge mbele tuende hii vita. Tafadhali munipe wanaume katika vita. Hii Mombasa haiwezi kuwa ya mtu mmoja kila siku. Hii Mombasa tutabadilisha. Hii Mombasa lazima tusongeshe mbele. Na mimi nataka munipatie vijana na wasichana majasiri ambao tutaenda katika bunge hilo tubadilishe mambo mengi na tuweze kusaidia soko hii. Your Excellency, kabla sijaendelea, nadhani itakuwa ni bora zaidi Kwa sababu tuko kwa boma ya soko na hii boma ina wenyewe, Your Excellency, ningeliomba kiongozi wa soko aseme mawili matatu ili tuweze kusonga mbele na taratibu zetu. Kiongozi wa soko aende pale.
Kiongozi wa soko, kuna daraja pale. Kiongozi wa soko apatiwe nafasi. Kumbe ni mama kiongozi, makofi.
Asanteni sana Mheshimiwa, asante kwa fursa hii, na tunashukuru kwa kutuletea viongozi wetu, na tunamshukuru hata Mwenyezi Mungu kwa uwezo huu ambao ametupa kwa siku ya leo tuweze kupokea wageni wetu, si ndio? Kongowea oye! Tupo tayari kupokea wageni. Tumewapokea wageni. Mimi nafurahi kwa mheshimiwa vile ameanza yeye siku ya leo, yeye anatupenda, si ndio? Si ametuletea wageni na sisi tunawakaribisha. Sina mengi ya kuongea kwa siku ya leo, tungependa tusikie wageni wetu na mheshimiwa awakaribishe vizuri, na huu mji hauna wasiwasi, unatawaliwa na mama, na mama ndio mwenye watoto hao wote, na hapa kwetu ni amani tele. Amani iko ama hakuna? Amani iko ama hakuna? Leo tumewapokea wageni wetu, tunawaambia Mheshimiwa Kalonzo wajisikie wako huru. Hii soko ni yetu, ni wafanyabiashara, na tunakaribisha wageni. Asanteni.
Asante.
Harambee!
One time.
Harambee!
One time.
Karibuni sana.
Asante mama chair. Sasa watu wa Kongowea, mimi nina swali. Nina swali. Kama hii ndio ngome ya Mheshimiwa Jicho Pevu, na nyinyi mnasema anaweza akainuliwa, nataka nione, kwa sababu naona umati umeongezeka. Wangapi wanasema Mheshimiwa Mo ainuliwe? Ehe, harambee! Kuinuliwa sio kubebwa, ni kupelekwa mahali huyu gavana huyu Abdinasir yuko, ama namna gani? Wangapi wako tayari kumfanya gavana wa jiji la Mombasa? Na mimi kwa niaba ya wenzangu, Mheshimiwa Riggy G, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, Mheshimiwa JB Muturi na wale wengine tungekuwa nao kama Mheshimiwa Matiang'i, nina furaha kusema zote tumeungana tumfanye na tusaidie nyinyi watu wa Nyali constituency na Mombasa nzima. Huyu bwana ambaye haogopi na ambaye hana tone la wizi kwa damu yake, kazi yake ni kumulika wezi, tumeona anaweza kubadili maisha ya Mombasa. Kwa hivyo mimi kwa niaba ya wenzangu natangaza kwamba Mohamed Ali Alias Jicho Pevu tutampatia tikiti ya Wiper Patriotic Front achukue kiti. Wangapi wananiunga mkono kwamba hiyo? Huyu ni gavana tayari. Mimi huyu Abdi Nasir, Abdul Samad waliniita siku ya mwisho 2022 wakiwa na Raila, wakasema mambo yameharibika, kuja utusaidie. Nikaingia hapa, kumbukeni tulikuwa na gavana Sonko ambaye walimzuia, si ndio? Sasa tumepata Sonko mara 20, Jicho Pevu ambaye atahakikisha Mombasa inakuwa ni mahali pa demokrasia na ni mahali pa usawa. Tena nikisema wengine wanajiita Alpha. Alpha si ni Mungu. Mungu anaweza kujiita Alpha. Huyo tayari mambo yake imekwisha. Kwa hivyo nyinyi muwe sawa sawa. Kwa hivyo I think kuna aspirants hapa. Kabla ya aspirant, ngoja msalimue na ndugu yangu Rigathi wa Gchagua.
Hoye! Mombasa hoye! Watu ya Mombasa mjambo. Riggy G amefika hapa Mombasa kuja kusalimia makazin. Hi cousin. Hi cousin. Hi makuzo. Makazini wapendane wasipendane? Makazini watembeleane wasitembeleane? Makazini watafute serikali pamoja wasitafute? Makazini wafukuze Kasongo pamoja wasifukuze? Hapo naona mnafurahia sana hapo kufukuza. Si nyinyi mnajua mimi sina maneno mingi. Si mnajua chama yangu inaitwaje? Kazi yake? Kazi yake? Si kila mtu afanye kazi yake? Si kila mtu asukume kibarua yake? Si watu ya sokoni wauze maembe? Si wengine wauze machungwa? Si wengine wakue wabebe mkokoteni? Riggy G akifanya kazi yake iko makosa? Kazi ya Riggy G ni kusikiza ground. Si mimi nimekuja kusikiza ground. Watu ya Kongowea, watu ya Mombasa, hapa Mombasa munasemaje? Ati munasemaje? Ati munasemaje Mombasa? Mombasa munasemaje? Ati? Ati? Haya, mjitayarishe nione kama mko tayari. Nikisema mnainua kidole moja na kusema one time. Harambee! Harambee! Wewe Ruto wewe! Wewe Kasongo! Wewe Kaongo! Wewe Zakayo! Wewe mwizi! Wewe Kengei! Wewe mtu ya kutenga! Wewe mtu ya Singapore! Adui ya mahasola! Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Mombasa Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo? Basi hiyo maneno imeisha. Si mimi sasa niende nikalale? Ama niendelee? Ama niendelee? Mimi ndio kiboko ya Kasongo. Si mnajua? Nimesukuma hii jamaa. Analia kama panya imeshikwa na mtego. Hata saa hii anasikia ni Riggy G yako Mombasa. Anahara. Si ndio? Anajikojolea. Anajua tutampeleka nyumbani. Huyu Kasongo mimi nilimsaidia. Kweli ama uongo? Akakuwa rais wa Kenya. Nikampatia kura milioni 4. Kufika pale akanichenga. Akanipiga teke. Akageuka wa Kenya. Akageuka mahasola. Akageuka mama mboga. Tukaanzana na yeye. Na sasa kazi yetu ni kumsafirisha aende nyumbani. Aende asiende? Aende asiende? Juzi tumekutana naye pale Nyandarua. Mliona? Pahali inaitwa Olokalau. Si ndio? Alikuwa amekuja hapo Nyandarua. Akaambiwa wewe kuja polepole. Hapa iko mzee mwenye boma anaitwa Riggy G. Kuja na heshima. Wacha kiherehere. Wacha kiburi. Akaambiwa kabla hujaongea lazima Riggy G aongee. Si ndio? Nikapatiwa microphone. Nikasema oh, Mungu asante. Hii Kasongo nimetafuta siku mingi. Nimetafuta hii mtu siku mingi. Nimpatie maneno ana kwa ana. Nikamwangalia kwa macho nikamwambia wewe Kasongo wewe ni muongo. Si ndio? Nikamwambia na uache mambo ya kutukana mimi na jamii yangu. Ukienda huko Nyanza unasema mimi ni mkabila. Tukichagua wewe Kasongo, huku unaitwa Karanja, huku unaitwa Kamau, ulikuwa unaitwa William Kipchirchir Arap Ruto. Ukome maneno ya kutukana jamii. Si ndio? Jamaa akakuwa na wasiwasi, akakunywa maji, akakunywa chupa 16. Akahangaika. Kasongo hangaishwe asihangaishwe? Kasongo hangaishwe asihangaishwe? Sasa hapa Kongowea mimi nataka kufundisha nyinyi. Yeye jana ameenda pale Murang'a jana. Hapo sisi tulimalizana na yeye. Mambo yetu na yeye ni biashara. Akitaka kuongea na sisi kila mtu 3,000. Kupiga makofi 2,000. Kucheka 2,000. Kumalizana na Kasongo ni ngiri 7. Sasa ameenda Murang'a ametoa kila mtu 7,000 wamemsikiza.
Wamesema two term. Amejaribu kusema watu waingie serikali, amwambia hapana. Malipo ilikuwa ya kusema two term. Ukitaka tuseme tumeingia serikali uongeze pe. Kasongo akaishwe siangaishwe. Na nimemwambia Wakikuyu pale, hii pesa iko na laana, iko na damu ya jamii. Usipeleke nyumbani, usipeleke mtoto shule, usinunue mbuzi, hiyo ulipe. Angaishwe. Angaishwe siangaishwe. Nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani alisema vijana wapigwe risasi mguu? Nani ameharibu masomo ya Mwai Kibaki? Nani ameharibu Linda Mama? Nani ameharibu Edu Afya? Nani ameharibu biashara? Nani amepora mali ya Kenya? Kasongo aende asiende? Sasa hapa Mombasa, miaka nenda miaka rudi, mumekaliwa na familia moja hii ya Joho. Wanajifanya ati yao ni Mungu. Ati ukitaka kiti ya governor, ati lazima uende umuinamie ndugu ya Joho. Ati ukitaka biashara lazima umuinamie. Mtakubali hiyo maneno? Tunaomba watu ya Mombasa mujichagulie governor wenu bila kupitia kwa familia ya Joho, kwa sababu nyinyi watu ya Mombasa. Si ndio? Hii kijana anaitwa Jicho Pevu, anatosha hatoshi? Apewe asipewe? Ainuliwe asiinuliwe? Hapa Mombasa iko wafuasi ya Riggy G? Iko wafuasi ya Riggy G? Wacha nione wafuasi ya Riggy G. Bas, mtu yeyote anaunga Riggy G mkono, nimemuomba kwa heshima, kura ya governor mpatie Mohamed Ali, bwana Jicho Pevu mwenyewe. Harambee! Tumesikizana watu ya Mombasa? Na sisi tumeongea na watu ya Mijikenda. Muko hapa watu ya Mijikenda? Muko hapa? Imekuwaje ate Joho anasema ndiye mkubwa ya Mijikenda? Kwani nyinyi hamuna wazee? Hamuna viongozi wamesoma? Si muko na hawa? Mjikoboe kutoka ukoloni wa familia ya Joho. Muamue mshikane na Wakenya wengine, tutafute serikali pamoja. Muko tayari? Muko tayari? Mimi pale nyumbani nimekalia Kasongo. Anategemea mtu anaitwa Soprano ati amsaidie. Mnajua Soprano? Mnamjua? Mlimchagua Soprano? Mlimuona? Mko na haja na yeye? Sasa ati akifika pale kusaidia Kasongo, watu wanaanguka na micheko. Akipewa microphone atasaidia Kasongo. Ni fire si fire. Ni noma si noma. Ni Soprano si Soprano. Soprano ni bure si bure. Aende asiende? Sasa hapa Mombasa kama kwingineko, tutangaze Operation Fagia ya kufagia wasaliti wote na wakora na takataka ya siasa, si ndio? Nikisema harambee mseme fagia. Harambee! Harambee! UDA, Wheelbarrow, wasaliti, Governor Nasir, Omar Hassan, Soprano na Kasongo. Na Kasongo. Wangapi wanasema tufagie Kasongo? Tufagie Kasongo kabisa. Sasa tumekubaliana tutembee pamoja. Watu ya Mombasa tutembee pamoja. Tufukuze Kasongo aende nyumbani ama aende jela. Mimi nimefurahi sana, naomba mtu support, msupport Moha, mtafute mbunge mpya, na hii maneno ya ODM imekwisha. Huyu Kasongo amemaliza ODM, ameigawanya, imekwisha. Sasa muingie DCP, muingie Wiper, muingie Kadu Asili, muingie DAP-K, muingie vyama ambaye sinakomboa Kenya. Andu a nyũmba mwĩ gũkũ? Haiya, kaĩ mwĩ kũndũ guothe? Mwĩ gũkũ? Andũ a nyũmba mwĩ gũkũ? Nĩ mwokire gũcaria? Nĩ muonete kĩndũ? Mũtigakĩndige ũguo. Nĩũĩ ndigĩtũraga wĩra. Nĩ mũkũhe kanyamũ nyinũke nako? Kamwana nyũmba itũ nĩ kamwana kega. Ndamũthaitha andũ a nyũmba yakwa, mũndũ wothe ũnyendete ũĩ ndĩ mũtongoria wanyu, kura ya gĩtĩ kĩa gavana mũkanengera mwanake ũgwĩtwo Moha. Nĩ mũkamũnengera? Nĩ mũkamũnengera?
Nyonia inagua kwa makanegera moha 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 moha. Asanteni sana. Thank you cousin.
Sasa nitamwalika ndugu mwingine pale, Eugene Wamalwa, party leader wa DAP Kenya.
Hebu tusalimiane hewani. Kongowea oye! Harambee! Harambee! Kongowea mko one term? Kuna watu wa one term? Hebu nione one term, one term, one term. Ay, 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 ay. Wa. La pili, Kongowea mko kadi? Kuwa one term lazima tuwe na kadi. Mko kadi? Huku Mombasa kuna majenzi, vijana mpo? Sisi tumetembea Kenya nzima na kule tunaenda vijana wamejaa ngori. Huku naambiwa ninyi mko sawa ama pia mko na shida? Mko na shida kama Wakenya wengine? So leo tuko hapa Mombasa, kwanza kuwaomba ya kwamba mshikilie huyu kiongozi shupavu Moha Jicho Pevu, kijana jasiri kabisa. Kijana wenu mmemlea hapa Kongowea. Tuwaomba ninyi watu wa Mombasa, mtamlea kijana huyu, mtamshika mkono. Pili, tuko hapa kuomba watu wa Mombasa ya kwamba tutembee pamoja. Safari ya ukombozi wa Kenya imeanza bila watu wa pwani, bila watu wa Mombasa. Hapa pwani tukianza ukombozi wa kwanza, Ronald Ngala ndiye alikuwa kiongozi wa pwani. Alishikana na kina Masinde Muliro, akashikana na kina Jaramogi na Jomo Kenyatta, wakakomboa nchi hii. Ukombozi wa pili tulikuja hapa na Jaramogi, tukakuwa na kina Bamarizi, Profesa Rashid Mzee, tukawa na kina Sheikh Balala, tukaleta ukombozi wa pili. Leo timu ya ukombozi iko hapa kuomba watu wa pwani tutembee tukomboe nchi yetu. Mko tayari jamani? Sisi tunataka tukomboe nchi hii kutoka kwa ufisadi wa mtu anaitwa Kasongo. Sasa hapa pwani kuna madini hapa Mlima Hills, matrilioni ya pesa. Kasongo sasa amefanya mpango auze madini yenu hapa Mombasa. Tayari yako ananyakua mlima wa Mlima Hills auzie watu wengine. Pili, tulikuwa hapa na refinery hapa Mombasa. Vijana walikuwa wanapata kazi kwa refinery. Jamaa, hiyo refinery imeenda. Pipeline ya kutoa mafuta Mombasa hii hadi Uganda ameuzia Yoweri Kaguta Museveni. Yeye badala ya kuja afufue refinery hapa, vijana wenu wapate kazi, anauza pipeline na anaenda kujenga refinery kule Tanzania, pahala panaitwa Tanga. Vijana wa Tanzania wa Tanga ndio watapata kazi. Vijana wenu wa Kongowea mumewazaa hapa, mumewalea, hawatapata kazi kule Tanga. Vijana wenu wanaacha bila kazi, wanaacha na mihadarati hapa, wamepoteza matumaini kwa maisha yao, sababu huyu Kasongo hawajali ninyi watu wa Mombasa. Aende asiende jamani? Tulikuwa na mpango na Uhuru Kenyatta kuleta maji mji huu wa Mombasa. Si bado kuna shida ya maji hapo Mombasa? Kuna uhaba wa maji sababu miradi tuliyoweka kule Mwache tulete maji Mombasa, wameshindwa kukamilisha mradi huo. Mradi wa kuleta maji hapo Mombasa kutoka Mzima Taita Taveta wameshindwa na huo mradi. Kama wameshindwa na kazi, waende wasiende jamani? Mnakubali tuje tushikilie hiyo kazi? Tulikuwa na kiwanda cha samaki tulianzisha na Uhuru Kenyatta hapa Lewatoni, vijana wa hapo wapate kazi. Hadi sasa mradi huo umekomeshwa. Hakuna kiwanda hata kimoja kimeletwa Mombasa watoto wenu wapate kazi. Sisi tuwaomba jamani, mtupe nafasi. Tuko hapa na aliyekuwa makamu wa rais wa 10, huyu Kalonzo alikuwa na Mwai wa Kibaki, alikuwa na Wamalwa kijana, wakaleta ile elimu ya bure ya msingi. Uhuru Kenyatta tumekuwa naye, akaleta sera nzuri wa mama wa pwani hapa. Kina mama hai, kina mama mupo? Linda mama ilikuwa inalinda mama wote. Mama unazaa bure, serikali inasimamia gharama. Uwe bodaboda, uwe polisi, uwe daktari, kazi yako ni kuweka mimba, serikali isimamie. Turudishe linda mama, turudishe. Mnakubali tulinde mama wetu?
Sasa tuko hapa kusema ukombozi huu ni wa kisera. Turudishe sera ya Linda Mama, turudishe sera itakayoboresha mambo ya afya. Pia elimu yetu imeharibika. Watoto wenu kwenda chuo kikuu wana shida. Waleta mfumo mpya wa Higher Education Funding Model imefail. Watoto kutoka pwani kwenda university wasome kama huyu Moha, hawana hiyo nafasi. Twaomba ya kwamba mtupe nafasi tulete sera nzuri. Rais mstaafu Moi alikuwa anasema siasa mbaya maisha, sera mbaya ya Ruto maisha. Kwa hivyo tuomba mtupe nafasi hii, tutarudi hapa tuwatembelee tena. Mnakubali tutembee pamoja jamani? Twende tukomboe Kenya hii. Hebu nione wanaosema wako tayari tukomboe Kenya. Asante, Mungu awabariki.
Thank you. Sasa tamkaribisha ndugu yetu kiongozi wa Democratic Party, amekuwa wakili mkuu wa Kenya hii, spika mkuu wa Kenya hii, Justin Bedan Muturi.
Kongowea hoye! Kongowea hoye! Kongowea, sisi leo tumekuja kuambia hivi, tunataka uongozi bora na sio bora uongozi. Na ndio sababu sisi kwa kauli moja tunataka kwanza kuwashukuru nyinyi watu wa Nyali na Kongowea hasa kwa sababu ya kuonyesha imani kubwa kwake rafiki yetu huyu kijana Mohamed Ali Jicho Pevu, kwa sababu mimi najua tulikuja hapa Kongowea hii, na kweli yale mlituahidi mlifanya. Na kwa hivyo sasa vile nyinyi nimesikia mmesema Mohamed Ali apandishwe juu, aongezewe cheo, sio? Mimi kama kiongozi wa Democratic Party naunga mkono na nawaomba nyote, niwasihi tuzidi kumwongezea Moha cheo chake vile anataka cha ugavana wa Mombasa, kwa sababu ameonyesha kweli ako na umaarufu wa uongozi. Na ndio sababu wakati mlimchagua huyu Moha, alipofika pale bungeni alienda akachaguliwa kuwa commissioner wa Parliamentary Service Commission. Hata ukiona hao wabunge wengine wakirandaranda huku, ule mtu anahakikisha wanapata mshahara ni huyu Moha huyu. Na kwa sababu ameonyesha huo ujasiri wa kutunza mali ya umma, ndio sababu sisi tunaunga mkono Mohamed Ali akuwe gavana wa jiji la Mombasa. Harambee! Mimi nakumbuka tulikuwa hapa tukiwa na ule William Kipchirchir Arap Ruto, ule ambaye usajili utafiti umefanywa hivi majuzi duniani kote ukaonyesha kwamba kwa marais duniani wale wafisadi zaidi, William Ruto alikuwa namba 2. Alikuwa anaongozwa na rais wa Syria, lakini rais wa Syria wananchi wa huko akafukuza. Sasa leo mfisadi, rais ule mfisadi duniani kote namba 1 sasa ni William Kipchirchir Arap Moi, Arap Ruto. Na ndio tunasema hatuwezi kuwa tunaongozwa na rais ambaye ndiye mfisadi sugu duniani. So wananchi wa hapa Mombasa, hapa Kongowea, tumekuja kuwasihi kwa sababu tulikuwa na yeye hapa akisema ati hasla, akasema bodaboda, akasema mama mboga. Sasa nataka kujua mama mboga wangapi hapa wameinuliwa wakajengewa supermarket? Kunaye? Na si Ruto tulisimama hapa na akaahidi hayo. Watu wa bodaboda akasema atawaangalia, akati kupitia mfumo wa Hustler Fund. Hustler Fund, William Ruto amechanganyikiwa na mambo mpaka juzi mmemuona kwa mdomo yake mwenyewe akisema ati bodaboda pikipiki inatumia mafuta ya taa. Huyu hajachanganyikiwa ama hajachanganyikiwa? Si lazima tumuondoe huyu, kwa sababu kama amefika pahali ya kuwa anafikiri pikipiki inatumia mafuta ya taa, Hii nchi si anasambaratisha. Juzi tumeona Auditor General ametoa ripoti yake ya hiyo pesa ya Hustler Fund, akasema accounts 400,000 have been deleted. Haijulikani ni nani walikopa hizo pesa za Hustler. Na kwa sababu William Ruto anajua mambo hii ya maghost, uliona shuleni aliandikisha wanafunzi, tena ripoti ilionyesha 973,000 students ambao walikuwa wanapewa pesa ya hii ya capitation ya kusoma, lakini ripoti ikaonyesha hao wanafunzi 973,000 walikuwa wanafunzi ghost, gushi, they were non-existent. Sasa hata hizi account 400,000, 400,000, tunataka kutahadharisha nyinyi, niwaambie hizo ni pesa zilikopeshwa watu kwa njia ya ukora na William Ruto, kwa sababu hata waziri wake Oparanya ameshindwa kuelezea hizo pesa zilienda wapi. Wenye walikopa pesa hizo ni kina nani? Unless William Ruto ang'atuke mamlakani tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao, hii nchi itatoroka. Na ndio sababu sisi tumesungana pamoja tukasema William Samoei Ruto Kipchirchir lazima akuwe one term. Harambee!
One term.
Harambee!
One term.
Asanteni sana.
Sasa kabla ya kuonyesha ambao wananuia kuitisha viti wako hapa, sio? Wacha niwatambue viongozi wale wengine ambao watoki hapa, alafu governor atawaonyesheni wale aspirants. Kwanza nikiangalia huko nyuma kuna kijana chipukizi atakuwa gavana wa Taita Taveta, Mheshimiwa Mwashako, ndio huyo. Ehe, anayemfuata hapo ni mama county wa kaunti ya Kitui, anaitwa Dr. Irene Kasalu. Aha, hapo kuna mjumbe wa Tetu Bwana Wandeto, Tetu iko Nyeri. Hapo kuna wakili Ndegwa Njiru ambaye ni mtetezi wa Wakenya wanyonge. Na hapa hawa kazi wako mbali hawataongea, nyinyi mmeshindwa akili. Hapa hu Nzili. Oh, ni Nzili yeye. Yeah. Kabla ya kuwaita hawa, ngoja kidogo senator. Kabla ya kuita, kumbe mzee Nzili alikuwa hapa. Huyo ni kiongozi wa KADU asili, kama vile Mheshimiwa Eugene alitangulia kusema, mwanzilisha ugatuzi Kenya hii alikuwa marehemu Ronald Ngala. Sasa ile spirit ya Ngala, ya mzee Ngala iko na Mheshimiwa Nzili hapa. Lakini mbalele mweva babe mbalele kwalieko kelia moko no naika na mweva ale elekezene aleo konia moko mwana ete mondume no gavana na mwezi okana tena mbalele mwegondo twasia mwekoko mboya mwana mheshimiwa Jicho Pevu ubozo likekela kona ya Mombasa. Mambo ndio hayo Mheshimiwa Nzili. Very briefly sir, very briefly.
Brief. Harambee! Harambee! Vijana mpo? Maisha ni haki, maisha ni haki ya kila mtu. Vijana ambao mpo Gen Z, mliuawa na nani? Vijana ambao mpo Gen Z, mliambiwa mpigwe risasi kwa mguu na nani? Mkamsamehe huyo? Mkafanya nini? Aende asiende? Aende asiende? Vijana mnapendana na Moha, mkampandisha au mkampandisha? Mkampandisha au mkampandisha? Asante sana.
Asante. Hapo
Hamjambo tena. Mimi ninatoka Kajiado, Masaini, Narok,
Seki. Na sasa pale Senator wa Kitui, Senator Wambua, sema tu jambo. 1 minute. 1 minute. Netoa.
Kongowea! Kongowea! Muko chonjo? Muko tayari? Maswali mawili tu. La kwanza, nyinyi watu wa Kongowea, kusema tu la ukweli wa Mungu, nyinyi mmeamua ya kwamba gavana anayekuja wa Mombasa ni Moha Jicho Pevu. Mmeamua? Mmeamua? Ako wapi huyo Jicho Pevu? Ako wapi? Ndiye huyu. Ya pili, Party leader, nikubalie nizungumze na watu ambao wametoka Makueni, Machakos na Kitui, kwa sababu wamejaa hapa. Mbaito mwebaga mweba, mwebaga mweba, mwaseo, mwaini museo, na wapi naonde hata wa Yesu. Sasa watu wetu, nataka niwaambie kitu kimoja. Inywe mwezi Kalonzo nuko musumbe wa Kenya. Ni mwezi huu, ni mwombanetie, ni mwombanetie. Pe kindu kimwe na maitu mwikathi kwika this time round. Mbaitu Akamba ndikwenda kuona mukamba ulizite mbasi kwinuka muci kuthi gukuna kura ibinda yo kuna kura. Sawa sawa. Kwa sababu huyu Kalonzo Musyoka anataka 25% ya wapiga kura wote wa kila county in every county of the country. Yumwagwagura cianyu bai mwatwaa Makueni na mwetwaa Masaku na mwetwaa Kitui, Kalonzo mkamutia chao. Wakamba mkae hapa mpige kura hapa na mpigie Moha kura, mnasikia?
Thank you.
Omwalukeziano maito harambee.
Thank you. Thank
Hapa ni watu pia. Ruto aende asiende, asonge asisonge, ni mwizi sio mwizi.
you.
Asante sana, God bless you.
Kwa hiyo point ameweka Wambua ni ya maana. Andu maitu bae mondo alame ku Mombasa mose kura ku na mwiko ni yaku itatikilanaka. Asante Deputy Leader wa DCP Senator Malala, huyu ndiye Deputy Leader anatoka Kakamega Ingo.
Kongowea oye! Mimi nataka kwa sekundi 10 tusikize muongo fulani na muniambie hii sauti ni ya nani. Muko tayari? Haya DJ twende.
Kupunguza gharama ya mtungi ya gasi. Ile ya kilo 6 mnanunua 2500, 2800, tutaishukisha chini mpaka shilingi 500 ama 300.
Huyo ni muongo, sio muongo? Ruto alituambia kwamba bei ya gas itarudi shilingi 300. Sasa hivi bei ya gas bado iko shilingi 2000. Tunataka mwaka wa 2022 huyu William Ruto tufunge virago zake tumpeleke nyumbani, si ndio? Juzi amepandisha bei ya mafuta. Vile aliingia katika uongozi, bei ya mafuta ilikuwa 135 shillings. Saa hii ni shilingi 200. Aende asiende? Mulisikia William Ruto ndio alipeana approval kwamba Gen Z wetu wapigwe risasi wauawe. Sasa juzi amesikia kwamba uchaguzi unakuja next year. Ameamua kuita wazazi wote wa wale watoto ambao walipigwa risasi wakakufa. Ati anaambia wazazi kwamba anataka kulipia hizo maisha shilingi milioni 3 3. Sisi tumesema William Ruto, ile siku utaita wale wazazi State House, sisi wa Kenya tutachukua namba yako ya M-Pesa tukutumie shilingi moja moja ifike milioni 3. Pia wewe utupatie mtoto wako tuue, tuone kama hiyo pesa inatosha. Aende asiende? Kwa sababu kuchagua kiongozi mmoja. Kama ni Kalonzo tutamchagua, si ndio?
Kama ni Riggy G tutamchagua, si ndio? Kama ni Wamalwa tutawachagua, si ndio? Sasa mimi niko na swali hapa na ningependa kuwauliza nione kama nyinyi watu wa Kongowea mko smart. Niulize, leo hii mkienda hapa kwa polling station mupate sura ya William Ruto na Kalonzo, mtapigana ni kura? Mtapigana ni kura? Mmepata. Swali ya pili, leo hii mkienda hapa kwa polling station mupate sura ya William Ruto na Riggy G, mtapigana ni kura? Mtapigana ni kura? Swali ya mwisho, na hii ndio ngumu kwa wote, mko tayari? Mkienda hapa kwa polling station na kwa bahati mbaya mtapigana ni kura? Mtapigana ni kura? Hebu tuone watu wa kondoo, kondoo, kondoo. Na mwisho, siwezi toka hapa kabla niwaombe. Mimi nawaomba tafadhali watu wa Mombasa, huyu Muhammad Ali ambaye amesimama kiti cha ugavana, mimi nawaomba tafadhali musimame na huyu gavana wetu, kijana ambaye anazoea na anajua shida za hapa. Na vile Riggy G ameongea na watu wa kwao kule kwa mlima, vile Kalonzo ameongea na Wakamba wa hapa. Abaluya befu muriano, Abaluya bariano, ebasayanga tafadhali mukupire mwana uno ikura sasa mwamukupira. Hebu tuone watu wa Ingo Ingo ambayo wako hapa. Asanteni na Mwenyezi Mungu awabariki.
Sasa nitamwita seneta wa Nyandarua, mtoto wa Mau Mau.
Kongowea oye! Kongowea oye! Kongowea harambee! Na muko wengi. Kongowea harambee! Weka kidole juu ndio tuone Kongowea harambee! Kasongo ende asiende? Mwizi ende asiende? Muuaji ende asiende? Unajua huyu Kasongo nilikutana naye Wednesday. Alikuwa amekuja Ol Kalou. Mimi nilikuwa naangalia, ninaongea nikiangalia mbele. Nikaanza kuongea, nikaongea, nikaongea. Kuangalia nyuma nikaona Kasongo. Nikaona ndio huyu Kasongo mwenye tumekuwa tukitafuta. Mtu amejificha siku nyingi. Sijaonana naye siku nyingi. Nikamwangalia macho kwa macho. Kamera kama hii nikamwambia, wewe Kasongo wewe. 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 Wewe Kasongo wewe. Nakuheshimu lakini tunamheshimu lakini tunamheshimu lakini na wewe Kasongo wewe. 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 Ametuzoea. Ametuzoea. Kasongo. Kongowea oye! Huyu Kasongo tunamwambia hatumwezi kumwogopa kwa sababu siku ile alikuwa anakimbia, analia sana, amefinywa na Uhuru Kenyatta akitafuta watu wa kusimama na yeye. Sisi watu wa Mount Kenya tulisimama na yeye. Ni kweli ama si kweli? Tuliongozwa na Rigathi Gchagua, tukapigia yeye kura zaidi ya 47% ya kura zake zote. Sasa tumemwambia Rigathi Gchagua, fundi anajua kujenga, anajua kubomoa. Tubomoe tusibomoe? Tubomoe tusibomoe? Na unajua mimi na Rigathi Gchagua pale Mount Kenya tumeshika yeye mahali fulani anasikia uchungu. Tumeshika mahali fulani. Tumeshika mahali fulani. Tufinye tusifinye? Tufinye tusifinye? Wacha nione watu wanasema tufinye. Mwisho, mimi nataka niwashukuru sana watu ya Nyali, constituency ya Nyali, kwa sababu ya kutupatia kiongozi huyu, kiongozi shupavu, kiongozi shujaa, kijana huyu anaitwa Mohamed Ali. Huyu Mohamed Ali ametishwa. Huyu Mohamed Ali amepatiwa pesa, lakini amesema yeye atasimama na ukweli. Aliambia William Ruto, huyu kijana, by the way, hapa Mombasa mtu anaweza kusimama mbele ya Kasongo kama mimi amwambie mimi nakuheshimu lakini sikuogopi, ni huyu Mohamed Ali. Aliitwa na Kasongo akaambiwa, wewe Mohamed Ali, mimi nataka nikupatie hii pesa uende useme huko two term. Yeye akauliza Kasongo, wewe Kasongo wewe, kama saa hii unasema na huko term ya kwanza watoto wapigwe risasi ya mguu, tukikupatia term ya pili tutapiga risasi wapi? Tutapiga risasi wapi? Atapiga risasi wapi? Sasa na nyinyi nataka mkae kadi.
Hiyo risasi amesema tupigwe ya mguu. Nyinyi nataka mpige risasi ya kura mara moja aende nyumbani. Zamani Mheshimiwa Kalonzo Musyoka tulikuwa tumesema huyu Kasongo aende Sugoi, lakini tumebadilisha mawazo. Tumepigia watu nyumbani Sugoi, wamesema hamutaki. Sasa mimi nataka niwaombe Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, mkitengeneza hii serikali yenu, mnifanye minister wa interior ili nisaidie watu ya Sugoi. Baadaye ya kuweka yeye Sugoi, tuiweke yeye Kamiti, kwa sababu hiyo ni mtu ya kufungwa. Afungwe asifungwe? Wacha nione watu wanasema afungwe, afungwe.
We go faster now. Senator Daniel Maanzo, Senator wa Makueni. Ndio kijana mdogo.
Harambee! Harambee! Tafadhali nawaomba, imebaki siku chache ya kuandikisha kura na kuna vitambulisho bado imekwama kwa machifu. Tafadhali chukua ile silaha tutatumia 2027 ni kura. Na hivyo na pia Kasongo ametuma watu wananunua vitambulisho. Tafadhali usiuze kitambulisho yako. Ukiuza ujue kura imepigwa tayari. Harambee! Ya mwisho, huyu Moha ni mtu ambaye hawezi kuiba kitu ya mtu, na ni mtu ambaye anamwamini Mungu na anaogopa Mungu ya kweli, si kama wale wanajipea majina ya Mungu. Mtu ambaye anajipea jina ya Mungu anapata lahana. Moha ainuliwe, asiinuliwe? Ainuliwe. Asanteni sana.
Asante Wakili Ndegwa Njiru. 1 minute, 1 minute.
Harambee! Haijatokea vizuri, Kasongo hajasikia harambee. Aende asiende? Unajua watu wa pale Meru wako na wimbo wanaimbia Kasongo, mnaijua ile Kasongo mbae mbae mbae, Kasongo mbae na Ruto mbae mbae mbae. Aya, twende na Ruto mbae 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 na Ruto mbae. Unaona huyu Abdulswamad huyu, mnamjua huyu? Huyu Abdulswamad mimi ndiye niliyemsaidia mpaka akawa governor wa hapa Mombasa. Alikuwa ameahidi watu ya kwamba atawafanyia kazi. Amefanya ama hajafanya? Aende asiende? Asonge asisonge? Mnajua nyinyi watu hapa Mombasa mmetembea safari moja kubwa sana na Baba Raila Odinga na mtu anaitwa His Excellency Kalonzo Musyoka. Na kwa sababu mlikuwa wafuasi wa baba wasugu sana, wacha tuchukue nafasi ya dakika moja kwa heshima ya baba kwanza, tusimame. May his soul rest in peace. Sasa wale watu wote walikuwa wa ODM, mtakubali kuunga Kalonzo Musyoka mkono? Watu wa ODM mtakubali kuunga Kalonzo Musyoka mkono? Nyinyi ni watu wa one term, ni watu wa two term? Watu wa ODM, nyinyi ni watu wa one term, ni watu wa two term?
Thank you.
Sema kwa sauti ya Oburu Odinga asikie. Watu wa ODM, nyinyi ni watu wa one term, two term?
One term. Thank you.
Ya mwisho mheshimiwa, unajua Moi alituambia maisha mbaya, siasa mbaya maisha, na ukipata Kasongo mbaya maisha, Ruto mbaya maisha, rais mbaya maisha. Ili tumalize ufisadi katika nchi ya Kenya, Kasongo must. Ili tumalize wizi, Kasongo must.
Thank you.
Harambee!
One term. Mama huyo ni deputy party leader wa Democratic Party, DP, ile inaongoza na JB Muturi.
Harambee! Wamama mpo? Sasa sisi kama wamama wa Kenya hatukuwazaa goons, na tutataka kumwambia Murkomen watoto wetu wawache kutumiwa vibaya. Na sisi kama wamama tumefunga mimba, na huyu mtoto tutajifungua tarehe 10 mwezi wa 8 2027. Wamama wa Mombasa, nawaomba mchukue kadi. Mnajua ile kadi tunaingia nayo pale, mchukue ile kadi ndio muweze kujifungua mtoto wa one term. Na msisikize wale madaktari bandia wa two term, msikize madaktari wa one term. Harambee!
Thank you. Wa mwisho kwa hicho kikundi ni mjumbe Wa Machakos Town, Mheshimiwa Victor Munyaka.
Harambee! Mimi naitwa Munyaka Mubango ni kutoka Machakos. Nilikuwa na huyo Moha bunge term mbili. Huko bunge alifanya kazi mzuri sana. Huyo Moha mkimpatia kura ya governor, Mombasa itabadilika kabisa. Ya mwisho, huyo William Ruto namjua sana. Yeye ameharibu elimu, ameharibu afya, ameharibu uchumi wa Kenya. Na hiyo ni term yake ya kwanza. Mkijaribu mumuongeze term ya pili, Kenya itaisha kama sabuni. Asante sana.
Leta hiyo, oh, okay. Mtaonyesha aspirants na gavana. Leta hiyo microphone tafadhali. Thank you.
Haya, kwa haraka sana, Women Rep, bunge, MCA. Haya.
Mbunge wenyu hapa Nyali 2027. Mimi nataka kuwasihi kila mtu akuwe kadi mahali Jicho Pevu amefikisha kazi, mimi nitashikana na yeye kama gavana, nihakikishe nimeendeleza na kila mtu ameishi kwa amani. Sawa sawa. Nyali oye! Kaslim tosha. Asanteni na Mungu awabariki na wapenda sana. Munipigie kura 2027. One love.
Haya, Nyali hoye! Mombasa hoye! Wanakongowea hoye! Kwa majina mimi naitwa Charles Mhenyi. Charles Mhenyi ni mzaliwa wa hapa Maweni na hapa Kongowea. Na 2027 tunasema tunabadilisha pale kwa senator. Senator Charles Mhenyi hoye! Tunabadilisha, tubadilishi. Tunapatia Governor Mohamed Ali. Haya.
Harambee! Haya, mimi naitwa Emmanuel Wanyoike Kimani. Mimi nasimama seneta kaunti ya Lamu. Nimekuja kuleta salamu za watu wa Lamu. Mmezipokea? Na tunakaribisha one term kule Lamu. Asanteni sana.
Asante, tuendelee jina na kiti.
Harambee! Harambee! Kwa majina anaitwa Hadija Mohsin ambaye anatetea kiti cha Women Rep. Sasa haya, kina mama nawaambia, si mulidanganywa sana, mulikuja mkapawa sasampa kidogo kidogo, sawa. Sasa huyu mtoto wetu Mohamed Ali asa gavana, tutampa tumpi? Aya, bwana Kalonzo Musyoka mutampa mumpi? Mutampa mumpi? Aya, asanteni sana, Mungu awabariki. Tunaomba kadi zenu munazo? Aya, Kasongo wapi?
Sanza Mama Murji.
Asanteni. Kiatu changu.
Nyali hoye! Vijana power! Vijana finya! Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mimi mwaka ujao nitakuwa kwa debe na chama cha Wiper. Nikisema Wiper, sema Komboa Kenya. Wiper! Wiper! Ya mwisho nikiwauliza nyinyi watu wa Mombasa, kuna watu mumetumiwa hapa na hawa jamaa wanajiita maalfa na yule waziri wa densi. Nataka tuwahakikishie mwaka ujao